Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu hii, basi usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tutakapokuwa tukitupia darasa zetu katika chaneli yetu hii pendwa kabisa inayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Katika video leo nitaelezea faida ya mafuta ya miski nyekundu. Faida ya mafuta ya miski nyekundu. Katika video leo nitaelezea faida ya mafuta ya miski nyekundu. Faida ya mafuta ya miski nyekundu. Miski nyekundu ina faida nyingi sana, ila nitaelezea faida zisizopungua tatu tu kwa ajili ya kuweza kutumia mafuta ya miski ambayo ni nyekundu. Ipo miski nyeusi, miski ya rangi kama chocolate, miski nyeupe, miski nyekundu, miski ya kijani. Kwa ziko miski za namna mbalimbali, ila nitaelezea leo tu faida ya miski nyekundu. Faida ya kwanza kwa kutumia mafuta ya miski nyekundu, faida ya kwanza kabisa, hutengeneza uvuto katika mwili wako kwa kutumia njia ya kupaka. Hiyo ni faida ya kwanza. Kutumia kupaka mafuta ya miski ambayo ni mafuta ya miski nyekundu, tumia kupaka mara kwa mara ili kutengeneza uvuto katika mwili wako. Faida ya pili ya mafuta ya miski nyekundu, kwa wewe ambaye labda umekimbiwa na mpenzi, umekimbiwa na mume, mke, basi tumia kujipaka katika mwili wako kwa manuizi ya kuvuta kile ambacho kilichokuwa mbali na wewe, ila ukiwa unachanganya na dawa moja inaitwa mwita. Chukua mafuta ya miski nyekundu uchanganye pamoja na dawa inayoitwa mwita, kisha tumia kupakaa katika mwili wako kwa ajili ya kuweza kumvuta yule ambaye unayemhitajia akiwa mbali. Kama labda ulikuwa na mume, ulikuwa na mke, amekukimbia, ameondoka nyumbani, bado na wewe unamhitajia katika maisha yenu, muwe naye pamoja. Basi tumia dawa hii, tumia njia hii kwa kutumia kupaka miski nyekundu na kuchanganya na mwita. Vile vile unaweza kuchukua hiyo hiyo ambayo ulichanganya mafuta ya miski nyekundu na mwita ukatumia kuchoma katika moto, ukapata majibu yaliyokuwa mazuri sana. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili au ni faida ya pili kwa kutumia mafuta ya miski nyekundu. Faida ya tatu kwa kutumia mafuta ya miski nyekundu, faida ya tatu, unaweza ukachukua miski nyekundu ukatumia katika swala zima la kuweza kumkimbiza jini shetani. Ukachukua mafuta ya miski nyekundu kwa ajili ya kumkimbiza jini shetani, majini wachafu na majini wabaya, hususan katika kipengele cha majini mahaba. Ukatumia mafuta haya katika swala zima la wewe kujifusha katika maji moto. Ukachukua mafuta haya kisha ukachanganya katika maji moto na ukajifusha ukiwa umejifunika na shuka. Lakini katika humo humo ndani uhakikishe umeweka dawa ambayo inaitwa halititi na kaful maiti. Hizi dawa mbili uhakikishe umeziweka katika hiyo miski nyekundu. Miski nyekundu unachukua na halititi, unachukua na kaful maiti, unachanganya kwa pamoja, kisha unajifusha nyungu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda usiopungua wiki moja mpaka wiki mbili, kulingana na mazingira na hali ambayo wewe utakayokuwa ukihisi maendeleo yako yakoje. Kama yako vizuri, basi unaweza ukastopisha baada ya wiki mbili, wiki tatu, kwa angalia hali. Lakini kima cha chini cha tiba hii ni wiki moja na ni asubuhi na jioni, bi maana uitumie kwa idadi ya 14. Kwa hiyo utachukua mafuta yako ya miski nyekundu, utachanganya na halititi, utachanganya na kaful mait, kisha utachemsha, utajifusha nyungu. Kwa watu wa magharibi wanasema mfuke. Kwa hiyo utachanganya mfuke kwa kujifunikiza na shuka ili jasho baya na chafu likiondoke. Hii ni njia ambayo itakusaidia wewe katika kuondoshea matatizo ya majini shetani, majini ambao ni wabaya, wanakupa ghasia na matatizo ya namna mbalimbali ya majini ambayo yanakuharibia mahusiano ya kimapenzi, yanakuharibia biashara, yanakufunga mambo yako, yanaharibu vitu vyako, mipangilio yako, haswa katika upande wa majini mahaba. Leo nimependa kuwaleteni darasa hili ili uweze kupata walau kunufaika kwa machache, kwa sababu wanasema kwamba kati ya mengi hata kama utakaokuwa ukiyafahamu, lakini huwezi kukosa hata mojawapo la kuokota. Huu ni usemi wa wahenga. Kwa huenda leo ukawa unafahamu mengi kuhusiana na miski nyekundu, lakini kupitia darasa hili ukajifunza walau hata kiduchu kwa upande wa darasa la leo ukapata kujifunza. Kama utakuwa una shida ya visomo vya dua, unahitajia tiba za namna mbalimbali, dawa vile vile za asili, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic, au waweza kutupigia simu katika skrini hapo, ukatupigia simu na tukaweza kufanya mawasiliano ya moja kwa moja ya baina ya mimi na wewe. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani ni muhimu sana, kwa sababu ndiyo itakayotupa mwanga na mwongozo juu ya sisi kipi na lipi tufanye katika chaneli hii. Vile vile waweza ukasaidia ukawezesha chaneli yako hii kwa chochote kile ambacho wewe utakachokuwa umejaliwa. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.